Assalamu alaikum. Hujambo mtazamaji na karibu katika ripoti Horizon. Jina langu ni Ibtisam Jamal nikiwa katika hospitali ya Kenyatta jijini Nairobi na wanafunzi wa udaktari wa chuo kikuu cha Nairobi. Lengo kuu lilikuwa ni kutoa matibabu ya bure katika eneo la Kinango, kaunti ya Kwale. Ungana nami Ibtisam Jamal katika safari hii ya kuokoa maisha kwa wakazi wa Kinango.
Swala la ukame, mafuriko, umaskini, ukosefu wa elimu, kudorora kwa sekta ya afya humu nchini ni baadhi ya changamoto Wakenya wanakabiliana nazo, hususan kaunti ya Kwale. Kaunti ya Kwale ipo takriban kilomita 500 kutoka kaunti ya Nairobi, huku mtaa wa Ukunda ukiwa mkubwa zaidi. Ripoti ya mwaka 2009 ya hesabu ya watu iliyofanywa na serikali imeonyesha kuwa kaunti hiyo ina wakazi takriban 649,931. Kaunti hiyo ina maeneo bunge 4: Msambweni, Matuga, Kinango na Lungalunga. Kulingana na historia, Kinango ni eneo bunge ambalo kwa miaka mingi linakabiliwa na baa la njaa, ukosefu wa huduma bora za afya. Kikosi cha wanahabari kutoka Horizontv wakishirikiana na chama cha wanafunzi Waislamu kutoka chuo kikuu cha Nairobi MSAUN waliamua kufunga safari hadi eneo hilo. Safari ambayo ilichukua takriban masaa 12 kutoka kaunti ya Nairobi hadi katikati ya eneo bunge la Kinango, kaunti ya Kwale. Chama cha wanafunzi Waislamu katika chuo kikuu cha Nairobi kiliweza kubuniwa mwezi Aprili mwaka wa 1981 kwa lengo la kuunganisha wanafunzi wote Waislamu. Juhudi za wanafunzi hao wanaosomea udaktari imeonekana wazi walipoamua kutekeleza kambi ya matibabu ya bure katika eneo hilo.
As Muslims, we know that we have to assist those who are less privileged in terms of healthcare.
I like to help people. There are so many people in this world suffering from so many ailments, and it's good to be able to help them.
I had a passion to serve the community. Where I come from, there are few women who are doctors.
There are so many people who don't have access to healthcare, who don't get appropriate healthcare. So that's also another reason why I do medicine, because one day I want to go back home and help them.
I'm expecting that we'll be able to help people in the community out there.
We've realized the people here are in dire need, and they come from poor socioeconomic backgrounds.
We usually do medical camps annually, and we pick areas where they are required, anywhere there are needy people, such that we can help people.
Okay, basically there are several objectives to this. One, to try and train the students and get them to expose them. When you come to such areas, you experience different kinds of diagnosis, and that way you actually learn.
So we just thought, why not empower our Muslim people who are suffering? Why not come here and give them some medical assistance?
We come to give back to the society.
Asubuhi ilipowadia, licha ya jua kali kuweza kuchomoka, wakazi wa Kinango walikuwa tayari wamefunga foleni kuweza kupata matibabu ya bure yaliyowaleta pamoja madaktari wa nyanja tofauti na wanafunzi wanaosomea udaktari kutoka chuo kikuu cha Nairobi. Madaktari wa upasuaji, madaktari wa watoto, madaktari wa uzazi, madaktari wa macho na madaktari wa moyo ni baadhi tu ya madaktari walioweza kujitolea kutoa huduma zao za bure kwa wananchi. Idadi ya watu walioweza kujitokeza kwa matibabu hayo ni kubwa, iliyojumuisha vijana, akina mama, wazee na hata watoto, na ni ashirio kuwa kuna pengo kubwa katika kuweza kupata matibabu. Fursa hii ilikuwa kama mtende kwa wanafunzi hao, kwani ilikuwa ni njia ya kuweza kujifunza zaidi kutoka kwa madaktari waliobobea.
It's also an exposure for us. We come to learn and have practice as we what we bring to the field, what we learn in classes.
Kinango, first of all, there are a lot of Muslims who are suffering, and we needed to help them. Yeah, and they're needy in the second place and third place, and We need to be more exposed.
So what we do is we improvise with what we have, and we also learn in the process, because we usually do rounds in hospitals like Kenyatta Hospital.
This is the 22nd medical camp. Medical camp is one of the biggest projects in our calendar of events of the year.
Wakazi hao ambao idadi kubwa ni Waislamu walionyesha furaha zao kwa wanafunzi na madaktari hao, kwani ilikuwa ni nadra kwa kambi kama hizo kuweza kufanyika.
Ugonjwa wangu ni kukohoa, ugonjwa wangu ni macho na masikio hayasikii sawasawa, unasikia kukohoa ndio kwingi, kifua kuuma.
Mtu anaweza kuwa na mgonjwa akawa yeye hata hajui ataenda wapi, unasikia hapo tunatatizika.
Matibabu huwa tuna shida. Hata hivyo tumeambiwa tumejengewa dispensary. Mimi mwenyewe juzi nilienda na kohoa, nikamwambia mwenye dispensary alete kitabu changu hii, akaniandikia. Sasa nakohoa nikapewa Panadol na Sprin. Sasa nikashangaa, huu ni ugonjwa wa kukohoa. Hii Sprin na Panadol hii inamaanisha nini?
Madawa tunapata, lakini kuna huduma zingine ambazo hatupati kama hii ya macho.
Mpaka tuwe referred pengine hospitali hizo kubwa kubwa, pesa inakuwa ni shida. Mtu hana pesa mpaka atafute tena wanasiasa wachange change ndio wapate matibabu.
Mimi yangu ni haya macho tayari na tumbo, alafu na hii mishipa hii inauma kuuma, yani hata wewe haina nguvu na huu mwili wote. Nitakapolala nasikia yani wauma, hata nataka kujivuta tu nasikia tamu tu.
Njaa iko, maji hatuna sana, naweza kugoma kama mwezi mzima.
Shida yetu ni nani, shida kama baa la njaa, maji pia tu bado tumia kwenye mabawa ndio shida, hatuna maji fresh. Barabara pia ndio tunapata shida sana.
So changamoto ziko nyingi kama hizo.
Magonjwa yanayoathiri wakazi hawa ni gani?
Kusema kweli, jamii ya Kinango ni watu ambao wako na matatizo sana kwa upande wa kupata huduma ya matibabu.
Infective conditions are predominant in this place, as well as minor, minor illnesses. I wouldn't say major illnesses per se. The major illnesses we have in which are predominant in this area, I would say is the hydroceles and the hernias. Yeah.
So the common thing that we find in children are pneumonia or chest infections, commonly pneumonia or a cold, especially with the weather around. But one thing also I noticed was this community does not take up the vaccines, which are additional vaccines in pneumonia management. We have booster doses of vaccines from above 1 year, which most families don't really take much into consideration, maybe because of availability of socioeconomic factors as well. Tinea, mashilingi, mba, and wounds, they are quite common around among the age groups of 4 years to 8 years age. We found other issues like abdominal problems, which we attributed to worm infestation, which is again environmental problem. The issues of hand washing, food hygiene, are now spreading from one person to another because of the contaminations going on around.
Kauli hii imeweza kuonekana wazi na foleni ndefu zilizokuwa katika vyumba vya madaktari wa macho, daktari wa uzazi na wa watoto. Ukosefu wa maji safi, hewa ya vumbi na upepo ni miongoni mwa vyanzo vya maradhi wanaokumbana nao wakazi hao wa Kinango.
Kinango people have turned out quite well this time because of the free camp, because most of them are having their conditions, but they are staying back at home since they don't have the funds to support them to be admitted here. So we book them, we wait for them in theater. They don't turn up because of the fees they usually pay. But because of this camp, there are so many, I don't think that are going to finish them.
There is so much people who have the same issues. The surgeries that we are doing, those are the most of the cases that are found in this region. That means there's a lot of work to be done, but they have less of the people who can do these cases here. So that's why they have a very big backlog of the cases.
Cataract is just causes partial blindness, of which many people might not know, or many people cannot afford to pay for the procedure. So through CHEPS and MSAUN, We've organized to do this for free, and we are doing it because we restore their vision.
Patients who have like BPH, BPH is like, we call it benign prostatic hyperplasia. It's where we have this, there's a prostate in the urinary bladder for male. So after the age of 45, it starts enlarging. That's the hyperplasia part. Now, when it keeps on enlarging, the patient starts having these urinary symptoms. Either it's not, it's having hesitancy, you go to the toilet to urinate, but the urine is not coming out, or you urinate, but it doesn't come out fully, or it comes out in drips, drips, or you keep on urinating now and then. Now, that is when it's enlarged. Now, the consequence of having this not being sorted out, it usually can change to become cancerous. Now it changes, the process will change to become cancerous. Now this is another issue which is added on top of the urinary symptoms.
But from what we have seen so far, and especially in the surgical cases, we have had a lot of hernias and hydrocele. So the disease of filariasis, I think, is the most prevalent disease here.
Ugonjwa wa moyo ni ugonjwa ambao unaathiri baadhi ya wakazi hao, lakini ni nadra kupata matibabu kutokana na gharama inayokuja nayo kuweza kutibiwa. Wanafunzi hao walio na mikono wazi ya kuweza kusaidia waliweza kuleta mtaalamu wa ugonjwa huo, jambo ambalo liliweza kuwapunguzia mizigo mabegani wakazi hao wa Kinango.
Simply as a heart ultrasound, whereby we look at the structure of the heart, we see how the valves are, how the muscles of the heart are pumping blood in terms of contraction and relaxation. And for the ECG, we look at the electrical function of the heart. We have seen so many patients today, including those who have been admitted at the hospital and many others who have come to the camp. So our appeal to the local leaders is that let them take this initiative as a tradition to make sure that after every certain period of time they organize a free medical camp.
As an organization, MSAUN tends to try and help as many people in the community and Muslims as we can. So we are doing this 2-day medical camp so that they can have access for free, and we try and do as much as we can for the people there because they're, according to statistics, they are suffering.
The most important thing that we normally do is cataract surgeries and optometry, whereby we give free spectacles, especially the readers, and we also manage other eye diseases by administering the eye drops, and we refer to our specialists different cases.
Most of the patients who are coming here is people with urinary problems who have BPH. So we are doing for them prostatectomy. We have hernias. We are doing for them herniorrhaphy. We have children who have also hernias. We are doing for them herniotomy. Other cases are hydroceles. We are doing hydrocelectomy and also thyroidectomy.
I had a gynecologist who did 4 cases.
Wakazi wa eneo hilo wanakumbana na changamoto si haba, mojawapo ikiwa ni kuweza kutengwa na serikali ya kaunti na hata ya kitaifa, jambo ambalo limechangia sana kudorora kwa barabara, uchumi na hata maendeleo ya eneo bunge hilo.
Nimetembelea pale hospitali, nimetembelea hiki kituo ambayo kiko hapa na nimefurahi sana ile kazi ambayo MSAUN na madaktari wale wote ambao wanahusika wamefanya. Nimefurahi sana kuona upasuaji, kuona hapa wana matibabu ya macho na mambo mengi ambayo yanaendelea.
Kulingana na vile ambavyo kwanza leo nimeona kabisa kuna umuhimu mkubwa sana, kwa sababu vijana ambao wamekuja, madaktari ambao wamekuja, wamejitolea na wanafanya kazi throughout. Na wananchi nao pia wanakuja kwa wingi. Tukiangazia By the time madaktari wanaondoka, watu watakuwa wajaisha wote.
Tunazungumza na serikali ya kitaifa ili tuanzishe kituo pale Msambweni Oncology Center, ambayo pia itakuwa inaangalia haya magonjwa ya saratani. Na pia vile vile katika mikutano ya kawaida hawa wahudumu wetu wa afya tumewaeleza wawaeleze wananchi kwamba wafanye kupima mapema.
Benjamin Dalu ni mbunge eneo hilo na aliweza kuafikiana na baadhi ya changamoto zinazokumba wananchi hao.
Mimi kama mbunge nitajaribu kuhakikisha kwamba tunakaa vizuri na gavana, tuangalie hawa wananchi wetu watapata vipi matibabu, kwa sababu shida ni pesa. Bila kuenda huku wala huku, shida ni pesa.
Kwanza mambo ya maji, hii town ya Kinango ilikuwa na shida kubwa sana. Lakini tulipochukua hatamu ya uongozi tukaanzisha mradi kutoka Kibaoni hadi hapa Kinango Town ambayo iligharimu milioni 100. Na vile vile upande wa mambo ya chakula, Kinango pia ni sehemu kame. Kwa hivyo sehemu hii kuna mbinu mara mbili, kuna mbinu ile ya kungojea mvua na kuna mbinu ya kunyunyizia.
Tunapigania tuhakikishe kwamba hizi barabara zetu tunaziweka lami.
Hii hospitali ya Kinango tunaipandisha daraja, na kuipandisha daraja ni kuongeza huduma, kuhakikisha huduma zimekuwa nzuri. Ile Msambweni kule upande ule mwingine ndio hospitali yetu ya rufaa. Tumejenga chumba ya wagonjwa mahututi na pia saa hizi tunaendelea na blood bank ili tuone kwamba matibabu yetu mengi tunamalizia hapa hapa kwa county.
Serikali ya kaunti ikiongozwa na Gavana Salim Mvurya wameweza kumulikwa kwa mabaya na mazuri pia.
Kuna masuala mengi ambayo tumeyafanya, hatujasema tumemaliza shida zote, bado shida zipo, lakini hatua kwa hatua tunapiga. Sasa hivi ukizungumzia Kinango, si kama ile Kinango ya kitambo. Ulikuwa ukija Kinango town kitambo ulikuwa upati maji. Sasa hivi maji yanapatikana Kinango town. Na hizo maeneo zingine za Kinango nazo pia bado maji yanaendelea kupelekwa.
Ugonjwa wa saratani ni ugonjwa unaotishia maisha ya wengi duniani na pia haujasaza wakazi hao. Ukosefu wa elimu unachangia kubaguliwa kwa wagonjwa hao, jambo ambalo linapelekea wengi kupoteza maisha yao.
Kwanza sisi pesa zetu zozee tunapawa kuchelewa, hiyo inaweza kutusaidia hiyo pesa ya wazee, mbona twacheleweshwa? Wengine wanatoka mbali wanakuja Kinango, na hiyo pesa Kinango, yani wakipatia hapa ukame na ujauri wa watoto imeshakuwa nyingi, waweza kuangaliwa ukachukua hiyo pesa, na ukifika pale ukashikwa ukazitolea.
Wakati huu sisi tunapata shida kweli. Hata afadhali hii misaada hii kama hii yenu iwe hii ya watu kuja mara moja kutuletea msaada, huwa saa ingine tunasaidika. Hata mwaka juzi tuletwa msaada, nikapeleka mjomba wangu akawa na mambo ya growth, akapasuliwa akapona. Sasa sisi naona ni msaada huu. Hata sasa hivi mimi mwenyewe nimekuja na mimi na hiyo growth, pengine Mwenyezi Mungu atanisaidia na hiyo itolewe.
Yaani tunataka barabara zitengenezwe. Ingine ni kwamba matibabu, wafanyaji kazi wa yani wa huduma hatuna wengi wa kutosha. Tunataka tuongezwe madaktari, kila dispensary iwe na madaktari na hospitali nazo ziongezwe ziwe nyingi.
Huu ugonjwa umenipata kama mwaka mmoja hivi, lakini ikawa ninatatizika. Ni ugonjwa wenye tiba, lakini pesa sina. Lakini kwa bahati nzuri kwa serikali yetu pia twaishukuru serikali ya ugatuzi. Juzi ndio tukapata salamu kwamba kuna kuja madaktari.
Wanafunzi wetu nao kuna wengine wanasoma lakini kazi ni shida.
Iweke madawa hospitali na zile nino hospitali yale waliojenga huku Mvurya aweke madaktari.
Kambi kama hizi ni muhimu kwa jamii, haswa pale ukosefu wa madaktari na hata dawa katika hospitali za umma zinapokosekana, basi huwa ndio suluhisho la matatizo ya wakazi wanaoathirika na magonjwa.
As much as it is to help people, It's also a learning experience for us, so it's killing two birds with one stone.
First, we wanted to inspire our Muslim sisters who can become doctors in future. And second, like we'll also be in the process, we'll also be helping others, the needy ones who are here. And third, as a second year, I'm going to be more exposed because I'm getting to deal with more seniors and yeah, I'm learning a lot.
We just wanted to educate them a little, help them a little, and we also wanted to treat the immediate diseases that we could.
It's a good learning experience for us as a whole, as a university and as a community of MSAUN. And I'm really, really happy that I'm here.
Achievements that we are planning is to try and treat as many people as possible here. I mean, to help these poor, poor people here. You know, it's a rural area, and many, many of these people just cannot afford this. And so, yeah, we're trying to help them as much as possible.
Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amesisitiza Waislamu kuwa katika mstari wa mbele kuzuru wagonjwa. Kama jamii tunapaswa kushirikiana katika kuhakikisha huduma za afya zimeimarika na kuwa katika mstari wa mbele kutumika zinapohitajika.
For most, I'd like to commend the county government of Kwale for the good work they are putting in, especially in health department. When we first came, we saw they are actually building a new block next to their hospital, which will be having and it's a modern facility that will cater for more patients, and will have a casualty and emergency department which will be catering for more patients.
Kusema kweli, jamii ya Kinango ni watu ambao wako na matatizo sana kwa upande wa kupata huduma ya matibabu. Kwa hivyo kwangu mimi kwanza ni kuwapongeza, mmefanya kazi nzuri sana, na tukijipanga vizuri siku nyingine itafaulu zaidi kuliko vile ambavyo imefaulu siku ya leo.
Safari ya Kinango imeweza kufikia kikomo, lengo kuu la matibabu ya bure likiweza kuafikiwa. Lakini je, shughuli kama hizi za matibabu ya bure ndiyo suluhisho changamoto za afya wanazokumbana nazo wakazi wa Kinango? Jina langu ni Ibtisam Jamal na hii ni Ripoti Horizon.